Tabia zinazovutia mafanikio. Leo nakuletea tabia nne zinazovutia mafanikio. Tabia ya kwanza, nidhamu binafsi. Nidhamu ni tabia iliyoshughulikiwa ili kuzaa tabia mpya kuelekea mafanikio katika maisha. Nidhamu ili ijengwe inahitaji kwanza uzichukie tabia za kwanza zinazokukwamisha na kukubali kulipa gharama ya kuzijenga tabia mpya, kwa sababu bila kufanya hivyo hauwezi kufanikiwa kuwa na nidhamu. Kwa kuanzia, nidhamu ni kufanya vitu ambavyo huvipendi, na baadaye nidhamu ni kufanikiwa kufanya vitu ambavyo ulikuwa huvipendi na mwisho wa siku vimekuwa sehemu ya maisha yako. Kama ulikuwa unatumia simu yako sana inakutesa, kwa mfano, wewe ni kuscroll kwenye mitandao ya kijamii, ukitoka mtandao huu unahamia mtandao huu, mtandao huu unahamia, unajikuta matumizi yako, performance ya simu ni mitandao ya kijamii kwa sana. Sasa ukitaka kureplace hiyo tabia na tabia mpya, lazima kuna gharama za kuzilipa. Ni kwamba lazima uweke applications zingine ambazo zitakushurutisha kufanya vitu tofauti na ulivyovizoea. Kwa mfano, unaweza ukaweka vitabu na uhakikishe kuwa unasoma vitabu kwa kujilazimisha hata kama hutaki. Kuingia YouTube labda kuangalia mafundisho kwa kuyafuatilia, kuyasikiliza hata kama hutaki. Lengo ni kubadilisha zile tabia za kwanza na mazoea ya kwanza ili upate tabia mpya. Ukifanikiwa hapo, ni muhimu sana kuyavuta mafanikio kuja kwako. Tabia ya pili ni kujifunza mfululizo. Lazima uwe na tabia ya kujifunza. Hakuna kitu kigumu kama kusimamia na kuhusiana na watu. Ni muhimu sana kujua kuwa binadamu ni kiumbe kitata sana. Wanasema human is the complex being. Hakuna kiumbe kigumu kama mwanadamu. Anaweza kabadilika saa yoyote. Wakati mwingine watu ni wadhaifu kihisia, mtu anaweza ukamwambia hivi akakasirika, akakuchukia. Sasa ili uweze kuwa na mafanikio katika biashara yako au katika kazi unayoifanya, hakikisha unajifunza kwa mfululizo. Kujifunza kuwe sehemu ya maisha yako. Watu waliofanikiwa wanapenda kujifunza na kuboresha ujuzi kila mara, watu waliofanikiwa. Lakini pia ni watu ambao wanakuwa na bidii katika kuwa binafsi na kitaaluma. Ndio maana unaona matajiri wengi wanatunukiwa shahada na vyuo vikubwa, wanapewa udaktari na vyuo vikubwa vya duniani, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kujifunza sana. Wanahusiana na wanadamu. Kumbuka, mwanadamu ndio kiumbe kitata sana. Lazima ujue unahitaji kujifunza kila siku ili uweze kuvutia mafanikio. Tabia ya tatu ni jenga mtazamo chanya. Mtazamo chanya. Hakikisha unaona fursa katika changamoto, kwa sababu fursa ziko ndani ya changamoto. Usione baya kwenye jema, bali ona jema kwenye kila baya. Hiyo itakusaidia wewe kuwa mtu wa kuweza kukabiliana na changamoto za aina yoyote. Lakini shinda hofu, kwa sababu hofu ni adui mkubwa wa ujenzi wa maendeleo. Hakikisha kuwa hofu haiwi sehemu ya maisha yako, ili chochote unachokifanya ukifanye kwa mtazamo wa ushindi. Hofu inakuondolea ile confidence ya ushindi ulioko mbele. Lakini ukiwa huna hofu, mtazamo wako utakuwa chanya na ushindi utakuwa karibu yako, na mafanikio kuyapata ni kitu ambacho kinawezekana. Watu ambao wana mtazamo hasi wataogopa kufanya biashara kwa sababu walisikia mtu fulani aliwahi kufeli, nao wanaogopa. Watu wenye mtazamo hasi ni watu ambao wataogopa kufanya kitu kipya, watatumia zile njia za zamani, wanakuwa na fixed mindset, wakiamini kwamba wakitumia mfumo mpya, wakitumia teknolojia mpya watafeli. Lakini watu ambao wanawavuta mafanikio lazima wawe na mtazamo chanya kwenye kila hatua ya maisha yao. Lakini jambo la nne ni kujua jinsi ya kushirikiana na wengine. Miongoni mwa juzi muhimu ya kujifunza kwenye hii karne ni kushirikiana na watu wengine ama kuhusiana na watu wengine. Interpersonal au intrapersonal skills. Hakikisha una uwezo wa kuhusiana na watu wengine. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu biashara inahitaji uweze kujuana na watu na kuhusiana na watu. Wateja ni watu ambao ili uweze kumtunza uwe na communication skills nzuri, yani uwezo wa kuwasiliana mzuri. Hayo yote yanakupa wewe nguvu ya kuyafikia mafanikio, kwa sababu Haufanyi biashara ya kwako mwenyewe, bali unafanya biashara kwa kuhusiana na watu wengine au biashara ambayo inawahudumia watu wengine. Lazima uhakikishe kuwa unaweza kuhusiana nao na kuingiana nao kwa uzuri. Hizo ni tabia nne muhimu ili uweze kufikia mafanikio. Tabia muhimu zinazovutia mafanikio. Tabia ya kwanza ni nidhamu binafsi. Tabia ya pili ni kujifunza mfululizo. Tabia ya tatu ni mtazamo chanya, na tabia ya nne ni kujua kushirikiana na watu wengine. Mimi ni Majaliwa Padi, kiongozi wa karne. Asante kwa kunisikiliza. Pita YouTube channel, subscribe, comment, share na marafiki zako waweze kujifunza mambo mazuri kama haya. Asante sana.